Mwenzetu hapa ambaye alitaka kulipua soko hili, na tumekwenda benki, ana mkopo kule benki wa pesa ndogo tu kwenye benki mojawapo kama milioni 20 hivi kidogo, lakini baada ya hapo amerejesha kama mara mbili mara tatu, halafu akaanza kupiga chenga. Kwa lengo ilikuwa awashe soko ili kwamba benki wajue kwamba mali na kila kitu kiliishia sokoni, kumbe nyinyi mnapolia yeye anakuwa alishahamisha vitu vyake. Na kipengele hiki tuko na senior commissioner wa polisi Mlilo, yeye nitataka aelezee na waonye watu kwa namna hii ambayo wanafanya. Kwa hiyo masoko yetu ya Dar es Salaam inaonekana kabisa kwamba mengine huwa yanaungua kwa sababu ya watu wanaoyachoma. Na leo hii ndugu zangu wana Mchikichini pale Kariakoo, kuna baadhi ya watu hawawezi kuinuka baada ya mitaji yao kuliwa na moto, na kuna baadhi ya watu wengine hata akili haijarudi, lakini kumbe inaonekana kuna baadhi ya watu ambao wanafanya michezo hii. Na nilishukuru sana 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 jeshi la polisi, lakini pamoja pia na uongozi wa hapa kwa kumbaini na jeshi kuendelea kumuuliza zaidi, na kijana akakiri kila kitu kwamba mimi nilikuwa nimetumwa kufanya 1 2 3 ili angalau huyu mama na huu mkopo wake wa shilingi kadhaa kwenye benki fulani, basi angalau benki sijui wamsamee au bima ilipe huo mkopo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa ndugu zanguni, hata ninyi nataka niwape mtihani wangu kwamba kuweni pia walinzi hapa, kwa sababu ninyi pia msipokuwa walinzi hapa mkaleta siasa katika ulinzi, kitakachokuja kutokea soko likija kuungua, maana yake ni kwamba tutalazimika kuja kulijenga upya, na tukijenga upya hatutaanza tena Kiswahili cha nani alikuwepo. Maana yake itakuwa ni soko litakamilika likiwa jipya, alafu anayetaka foleni pale, lipa hela yangu kule, soko nimefungua. Umeelewa kitakachotokea sasa? Kwa hiyo na wakati mwingine mimi kama serikali inawezekana natamani kupajenga hata sasa hivi, lakini nasema hebu ngoja nisubiri subiri kwanza msimu huu, ngoja kwanza watu waendeende, kwa sababu labda nikamsimu ka biashara. Mkiruhusu watu wachome wakati msimu mzuri wa biashara, inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo huyo mtu afande ataeleza vizuri kamishna, ili angalau watu waanze kuelewa vizuri maana ya ulinzi shirikishi katika hizi biashara zetu. Lakini jambo la pili, nimekuja kwenu, lakini zaidi pia kuendelea kuwasisitiza kwamba biashara ndio msingi wa maisha yako. Wapo baadhi ya watu wamekwishaanza kidogo kucheza cheza hivi na Dar es Salaam, kwamba Dar es Salaam labda ni uwanja wa siasa za chokochoko, yaani kupachafua naweza zaidi sana, wala sio kidogo. Lakini eneo kama hapa Mchikichini, ukija hapa watu wanategemea biashara, unakuja hapo unaleta maneno ya uchochezi, hapa panafungwa, hapa kamishna anaweka mabomu huko na huko, anarushia watu huko, alafu tumeshafunga. Je, tumekulisha hasara watu wangapi? Kwa hiyo ni mpumbavu tu hawezi kuelewa maana ya thamani na thamani ya amani katika biashara zetu. Na ndio maana kuna watu wanakuja hapa wanapandikiza mambo ya ajabu ajabu, wanaanza kuleta mambo ya kijingajinga kwa watu, halafu tunajikuta Dar es Salaam hii tunaanza kupigana sisi kwa sisi kwa sisi. Sasa mwisho wa siku nakuja kuulizwa mkopo wako benki nani ameurejesha? Ah, polisi walifunga maduka. Ehe, nyumbani kwako nani mtoto amemsomesha? Ah, sijampeleka kwa sababu hela sijapata. Sasa si ninyi ndio mliikubali siasa chafu iweze kuwa msingi wa maisha yako? Mmenielewa ndugu zangu? Na miongoni mwa watu wanaofanya siasa chafu ni hao ambao pia mwenyekiti amewasema hapa. Sikutarajia kama mwenyekiti angewasema hata kuhusiana na mambo ya bandari haya. Unakuta kwa mfano mimi niwaulize nyinyi ndugu zangu kutoka moyoni kabisa kabisa. Hebu niwaulize nyinyi mlioko hapa. Nani ana mkataba unaozungumzwa kuhusu Tanzania na DP World? Hebu niambieni vizuri tu, nani ana mkataba hapa? Anionyeshe.
Naam? Unadhani kwa nini hamna? Kwa sababu unajua kabisa kwamba hicho ni kitu ambacho kitashughulikiwa na mamlaka zake. Si mnanielewa mpaka hapo? Na kwamba wewe pale utakapohitajika kutoa maoni yako utatoa maoni yako. Si kama mnanipata eh? Lakini watu wanakuja wanaongea vitu kama vile wao ndio walioandaa ule mkataba. Na hata kuna baadhi ya watu wasomi lakini bado wanawasilisha mambo ambayo hayapo. Kwa mfano, jambo tu la kwanza, anasema bandari zote zimefanyaje? Zimebinafsishwa, si ndio? Mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ninamfahamu vizuri kwa dhamiri yake rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala hata hiyo bandari ya Dar es Salaam ndugu zangu inayozungumzwa na yenyewe makubaliano yapo kwenye baadhi ya GATS, yani kwenye baadhi tu ndani ya bandari hiyo hiyo ya Dar es Salaam. Ukienda kule mwishoni kule kunaitwa KOJ, ambako ndiko sehemu ya mafuta, kunaitwa Kurasini Oil Jetty. Hicho kipengele, hiyo sehemu yote haipo kabisa katika makubaliano ya uendeshaji na kinachoitwa DP World. Je, pako Dar es Salaam au hapako Dar es Salaam? Sasa unaposema bandari imeuzwa, bandari imebinafsishwa, je, nikikupeleka mimi nikichukua hawa watu tukaenda nao pale na nikasema hivi, ukienda ukaeleza tofauti pale pale unakwenda ndani. Si mnanielewa mpaka hapo? Na ndio maana leo nimewaambia nendeni bandarini, milango iko wazi. Kama hujaelewa kitu utaeleweshwa pale. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, bandari yetu ya Dar es Salaam ina GATS 12. GATS ngapi jamani? 12. Jambo ambalo lipo kwenye mazungumzo ni sehemu ya GATS ambayo mpaka sasa hivi nadhani iko moja au mbili, ambazo hizo ni za nini? Walifikiria kwamba leo hii kuna yale madubasha mnakuta yanachukua mzigo kwenye meli yanaondoka, sijui yale mnayajua, si ndio? Kwamba kwa bandari zetu hizi mavifaa hayo ni ya kizamani. Mheshimiwa Rais mwaka jana akaamua kununua vifaa hivyo vitatu. Kifaa kimoja kinauzwa zaidi ya bilioni 30. Ukienda pale kinaitwa SSG, Ship to Shore Gantry Crane. Vile vifaa inabidi viwe karibu 50 vimepangana pale. 50 mara karibu zaidi ya bilioni 30 inakuwa ni shilingi ngapi? Kuna kifaa kingine kinaitwa rubber tire gantry crane, na chenyewe si chini ya bilioni 30. Lakini kuendeleza gati moja tu linakuhitaji uwe na si chini ya dola milioni 100. Lile sehemu kama mlishawahi kwenda, kuna sehemu ina magari na paki, mlishawahi kuona? Ile sehemu ilikuwa ni bahari. Mnakumbuka vizuri? Mnakumbuka eh? Kutengeneza tu vile kulikula trilioni 1. Sasa swali, rasilimali tunayo, yani lugha nyepesi, nyumba yako unayo pale Kariakoo, lakini ni nyumba ndogo chakavu. Sheria na masharti nasema bwana, bomoa, jenga magorofa ili upate hela. Unasema bwana, sina hela. Wanasema sikiliza, tafuta mbia, mkubaliane mkataba, pandisheni mpaka juu ili kama ulikuwa unapata 50 sasa upate bilioni 10, lakini katika jengo lililoboreshwa. Sasa nakuja mtu kwenye nyumba yako pale anasema umemwona fulani yule mama kauza nyumba, kaishiwa. Kumbe ni kweli kwamba wewe huna uwezo sasa wa kuifanya nyumba yako ifanane na Kariakoo kwa wakati huu. Na ndio maana ndugu zangu, niwaulizeni maswali pale Kariakoo, nyinyi nyumba zenu mnazijua zilikuwaje? Si mnazijua vizuri? Unafikiri wale watu wangebaki na akili zao za zamani kwamba mimi siuzi mpaka nije nitafute hela mwenyewe, leo tulikuwa tuna Kariakoo ile? Lakini tuliwacheka katika hali ya kuboresha mji. Wenye nguvu wakatokea, wapo waliokodisha maeneo, wapo walionunua maeneo. Uongo kweli jamani?
Kwa Mheshimiwa Rais alichokifanya sio kuuza bandari. Kwanza ni msemo wa udhalilishaji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuambiwa ameuza nini jamani? Bandari. Kilichofanyika ni kwamba jamani, sisi tunaona hapa juu kuna bandari ya Mombasa. Kila tukiangalia tunaona kuna baadhi ya mizigo ambayo inawezekana kabisa ikapita Tanzania kuelekea, ikapita bandari ya Dar es Salaam kuelekea kwingine. Tunaona kama na wao wameanza kuinyemelea nyemelea, wanaipitisha wao. Sasa tufanyaje? Tukitaka kuwekeza tunahitaji karibu trilioni karibu 10 au kadhaa ziweze kuwekeza hapa. Ndugu zangu, brothers and sisters, hii SGR mwendo kasi hii ni zaidi ya trilioni sijui 7 huko. Si mnajua vizuri? Ukienda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule ni zaidi ya trilioni 6. Sasa tujiulize, nchi yetu inakusanya shilingi ngapi za kuweza kutosha sasa pesa zote sasa ziende wapi? Bandarini, ili tuanze kufanya kazi. Inawezekana? Haiwezekani? Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema mimi nitaendelea kujenga shule, nitaendelea kujenga vyuo vikuu, nitaendelea kujenga masoko, nitaendelea kujenga vitu gani, lakini vinavyowezekana kuingia ubia na wenye nguvu tuingie ubia. Na ndio maana akafikia uwezo kwamba nikisema nijenge mwenyewe ni kweli naweza nikajenga, lakini naweza nikachukua hata miaka 7 sijakamilisha. Mwaka 2017 ndio walikarabati lile eneo pale, wakaongeza na kina cha bahari, wakaongeza na lile lango la meli, la ile meli la kuingilia pale. Walitumia zaidi ya bilioni, zaidi ya trilioni 1 kwenye kabandari tu hako, zaidi ya trilioni ngapi jamani? 1. Sasa imekuja Nongwa, Mheshimiwa Rais kauza bandari, Mheshimiwa Rais kauza bandari. Halafu wapo watu na Watanzania wenzetu kabisa ambao wameibuka sasa, wameshika kidete ile. Sasa nyie mnadhani ndio watu wa kuunga mkono, maskini wa Mungu. Lakini ukipata shida zako hapa watafurahia wewe upigwe na polisi, yeye anasema tunadai haki, lakini mbele kamtanguliza mfanyabiashara wa kawaida kabisa, mbele kamtanguliza kijana wetu ambaye ukienda kule mahakamani na wapi kapigwa mabunduki, kapigwa na manini, amebaki mlemavu, wao hawapo. Mchochezi wa migogoro, naomba niwaeleze, hata siku moja huwa hafi kirahisi. Mchochezi wa migogoro anakuweka mbele, na ndio maana mimi naombea Mungu kwamba kama kweli wameamua kuwe wawe chanzo cha migogoro, waendelee kukaa mbele. Mimi nitatumia elimu, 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 halafu baadaye nitasema hata mimi ni mwalimu, nimechoka sasa. Sijui mnanielewa, sijui mnanipata mpaka hapo, kwamba tunataka watu wawe tayari kwenye uchumi. Na mimi ndugu zanguni, nimetembea mikoa, huu ni mkoa wangu wa 4. Nimetoka Mbeya, nimetoka Mwanza, nimetoka Kagera, huu ni mkoa wa 4. Mikoa yote huwa nawaambia, nikikudanganya wewe leo kwa ajili ya siasa sitakuwa nimekusaidia. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Nikikudanganya leo, wewe fanya biashara hapa vizuri. Ukiona umeandikiwa kodi kubwa, njoo kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, ile kodi yangu ile naona kama inaweza ikanihatarishia. Najua huyu bwana ana nia kufanya biashara. Lakini ukikaa hapo unafanya biashara, alafu mara baadaye upo sijui mahali ambapo kuna wachochezi. Maana nikisema wachochezi, ndugu zangu, naomba mnielewe vizuri. Kama unataka ufahamu jambo, nenda kwenye mamlaka wakufahamishe jambo. Si mnanielewa? Sema hebu njooni ndugu zangu, kwenye huu mkataba mimi nilivyoelewa hapa, nimeelewa kwamba bandari imeuzwa. Ehe, wewe mwenzangu hapa umeelewa nini? Nakwambia hapana, wewe mwenzangu Kiingereza hujakielewa. Hapa ilikuwa inamaanisha bandari itaingia kwenye ubia na bandari na waendesha bandari wengine. Na ndio maana kwenye mitihani kuna division 1, division 2, division 3, division 4 na division 0. Sijui mnanielewa? Zile haziji kwa bahati mbaya. Wa division 1 alielewa, wa division 0 aliona vitupu pale. Kona kwenye hii mikataba ni hivyo hivyo, kuna watu wenye division 1, division 2 na 0. Kwa sababu huwezi ukakaa na kusimama moja kwa moja unaanza kusema kitu kimefanyaje, kimeuzwa. Hiyo ni jambo muhimu sana.
Lakini jambo jingine kwa wafanyabiashara,